Hali gani mpenzi mtazamaji wa Bakula TV? Tupo hapa katika mtaa wa Saku Mkondogwa. Hii ni kata ya Chamazi, wilaya ya Temeke, mkoani Dar es Salaam. Tumekuja nyumbani kwa dada yetu hapa MC Kitumbua. Mimi namfahamu kwa jina la MC Kitumbua. Watazamaji wa Bakula TV hawamfahamu. Jitambulishe, tupe historia yako kwa kifupi. Karibu.
Asante. Mimi jina langu maarufu naitwa MC Kitumbua, lakini jina langu la kuzaliwa naitwa Hadija binti Mohamed. Mimi nimezaliwa mkoa huu wa Dar es Salaam, nimezaliwa Temeke, nimesoma shule ya Madenge. Nimezaliwa mwaka 1980. Elimu yangu ya msingi nilianza Madenge mwaka 1989 na nimemaliza mwaka 1995. Mimi ni mama mwenye watoto wawili. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Aziza binti, mtoto wangu wa pili anaitwa Abdurrahmani. Pia nina mume wangu na hapa ni nyumbani kwangu.
Mimi nikushukuru. Watazamaji wanataka kumfahamu mume wako ni nani, anaitwa nani?
Mume wangu anaitwa Saidi, Baba Aziza au Baba Abdurrahmani.
Asante. Haya, MC Kitumbua, hebu utueleze basi shughuli zako ambazo unazozifanya ni shughuli gani? Karibu.
Mimi nina shughuli nyingi, nafanya shughuli tofauti tofauti, shughuli mbalimbali. Shughuli yangu ya kwanza kabisa.
MC Kitumbua, wengi ma MC wao wanakuwa na majina ya Kituruki, wengine majina ya Kizungu, wengine majina ya kwenye yanatoka kwenye tamthilia mbalimbali, lakini wewe unaitwa MC Kitumbua. Kwa nini uitwe MC Kitumbua? Karibu.
Bwana, hiyo changamoto mimi nakutana nayo sana. Kwa nini naitwa MC Kitumbua? Lakini leo naweza nikawaambia wapenzi watazamaji kwa nini mimi naitwa MC Kitumbua. Mimi sijazaliwa na hii kazi, kuna mtu aliyenifundisha hii kazi. Kwa hiyo mwalimu wangu siku hiyo alipoamua kunisimamisha jukwani, akanipangia na jina. Akanambia wewe jina lako litakuwa MC Kitumbua. Alianza kama masiala, lakini hatimaye leo limekuwa kweli mimi ni MC Kitumbua na linajulikana kila sehemu.
Asante. Unajivunia mwalimu wako ambaye amekufikisha hapo ulipo. Hebu tutajie wewe mwalimu wako ni nani, anapatikana wapi? Karibu.
Mwalimu wangu mimi anaitwa MC Chwanga, anapatikana huku niliko. Yeye mwenzangu alianza UMC kabla yangu, tulikuwa marafiki wakubwa sana. Akanambia haiwezekani mimi niwe MC alafu wewe mdogo wangu baki nyumbani, nitahakikisha na wewe unakuwa kama mimi au zaidi yangu mimi. Nashukuru mpaka leo nilipofika hapa kwa ajili yake.
Mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, tuko hapa nyumbani kwa MC Kitumbua kama mnavyomuona hapo, dada mwenye matashitashi yake anazungumza kwa kirefu kuhusiana na hayo mambo. Tuambie sasa shughuli ambazo unazozifanya MC Kitumbua ni shughuli gani? Karibu.
Mimi nina shughuli nyingi ninazozifanya ambazo zinaniingizia kipato. Shughuli yangu ya kwanza ni hii ya UMC, lakini pia mimi nina saluni, nafanya makeup, napamba maharusi, tunasuka nywele za aina mbalimbali. Vile vile mimi ni kungwi, nafunda maharusi, ndoa za zamani, ndoa zilizochoka, ndoa yako kama ieleweki basi ukija kwangu ndoa yako itaeleweka. Pia ninafanya kazi nyingine ya napiga video, shooting camera, stereo picha, zote ni fani zangu zinazoniingizia kipato.
Asante. MC Kitumbua, tu bado nipo hapo hapo kwenye kazi yako hiyo ya utangazaji kwenye shughuli. Hebu utuelezee basi, ukiwa MC unashughulika na shughuli za aina gani?
Mimi nashughulika na kitchen party, nashughulika na send off, nashughulika na reception. Yaani popote pale utakapohitaji wewe unataka mtu aseme chochote, mimi iko chochote nakisema.
Ikiwa na maana kwamba hata kwenye msiba unaweza kuzifanya hizi shughuli.
Mimi uwe msiba, talaka, mimi vyote ukitaka master of ceremony mimi nipo na nafanya kazi yangu kama kawaida.
Haya, huyu MC Kitumbua kama mnavyofahamu amezungumzia swala hili la UMC. Sasa tuje shughuli nyingine kati ya zile ulizozitaja. Baada ya kuwa MC umetuambia kwamba una saloni. Saloni yako inafanya shughuli gani na inapatikana sehemu gani? Karibu.
Saluni yangu mimi kwa sasa ipo Saku Mwisho, na sana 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 nafanya makeup na pamba maharusi na shughuli zingine zote zinazohitajika za usaruni zinapatikana hapo.
Mpenzi mtazamaji, mmemsikia huyo MC Kitumbua kama anavyozungumza hapo.
Lakini amesema ana shughuli mbalimbali. Sasa tuje katika shughuli hizi za kungwi, mnaita kungwi. Hebu tuambie kungwi ni mtu wa aina gani na anatakiwa awe na sifa gani ili awe kungwi?
Kungwi ni mtu ambaye anafundisha maana ya ndoa. Kwanza anaijua yeye mwenyewe ndoa ni nini au mahusiano ni nini. Kwa hiyo unaweza kukuta biharusi bado mdogo, basi akipita kwangu namuelekeza akaishi vipi na mume wake na wakwe zake na mawifi zake, awe na adabu na kila kitu. Lakini sio biharusi tu, hata mtu ambaye ni mtu mzima lakini ndoa yake ndani haielewi, wananiita, naenda nawasaidia inshallah.
MC Kitumbua, ndoa nyingi zimekuwa na changamoto hivi sasa, ingawa watu wengi wanasema kwamba baadhi ya watu huwa wanakosa sifa za kuoa wanawake, wanaoa wanawake wa starehe. Kwa hiyo ndoa ikifika ndani na kwa sio ndoa tena. Hebu tuambie kwanza, kuna ni mwanamke wa aina gani ambaye anastahili kuolewa, kukaa ndani ya ndoa?
Ni swali gumu, lakini mimi ninavyojua ni mwanamke yoyote tu mradi aitwe mwanamke anastahili kukaa ndani ya ndoa. Isipokuwa tu kama kuna baadhi ya vitu ajui, akikutana na watu kama sisi, tupo wengi kwa sababu akikutana na watu kama sisi tunamuelekeza mume anatakiwa awe hivi, mume anatakiwa awe hivi, basi maisha
Hiyo mume anatakiwa awe hivi, hivi mume anatakiwa awe hivi, kwa faida ya wasikilizaji, labda haweje?
anatakiwa mtii mume wake, amheshimu mume wake, aitii familia, waheshimu familia na vingine vingi ambavyo ni vya siri, siwezi kuvisema hadharani.
Asante. MC Kitumbua, bado tuko katika swala la ndoa. Kwa nini ndoa nyingi hazidumu hivi sasa? Shida haswa ni nini? Kwa kuwa wewe umetuambia kwamba ni kungwi, utakuwa unafahamu sababu inayosababisha ndoa nyingi zisidumu. Hebu tuambie sababu haswa ni nini? Umekutana na dhoruba gani ambazo zinasababisha ndoa nyingi kutokudumu?
Mimi ninavyoona kwa upande wangu, sababu kubwa ni wanandoa wenyewe wanakosa uvumilivu. Kwanza, sababu ya kwanza kabisa, sasa hivi ndoa zimeingiliwa. Kuna hawa watu wanaoita michepuko. Michepuko iko pande zote. Kwa mwanamke kuna changamoto, kwa mwanaume kuna changamoto. Sasa hawa wawili wanandoa hawa, ni rahisi sana kuondoka mtu nyumbani kwake kwa ajili ya message tu, kuondoka mtu nyumbani kwake kwa ajili ya simu tu. Kwa hiyo wanandoa wenyewe wamekosa uvumilivu. Yaani sasa hivi neno uvumilivu kwa wanandoa halipo.